Nchi yetu inakisiwa kuwa na waganga takribani 60,000. Mpaka tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2022, jumla ya waganga 34,421, vituo 1129 na dawa za tiba asili 75 vimeshasajiliwa. Licha ya jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika, bado waganga wengi wanafanya shughuli zao bila kusajiliwa kwa mujibu wa kifungu cha 14 na 15 cha sheria. Na kwa yeyote anayetoa huduma za tiba asili na tiba mbadala bila kusajiliwa anafanya kosa kwa mujibu wa kifungu cha 45 sehemu ya kwanza hadi ya tatu cha Sheria ya Tiba Asili na Tiba Mbadala namba 23 ya mwaka 2002, na akipatikana na kosa atatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kifungo cha miaka 2 au vyote kwa pamoja. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linaendelea kusimamia na kuratibu matangazo ya tiba asili na tiba mbadala kwa lengo la kuhakikisha taarifa sahihi zinawafikia walaji. Kwa mganga yeyote ambaye anahitaji kutangaza dawa yake, ni lazima afuate utaratibu wa kusajili dawa kwa kupima ubora na usalama, na baadaye aombe kibali cha matangazo kutoka Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kutangaza dawa na huduma ya tiba asili na tiba mbadala bila ya kuwa na usajili na ithibati ya baraza ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 15 sehemu ya kwanza cha Kanuni ya Dawa Asili ya mwaka 2008, na kwenda kinyume na kifungu hicho ni kosa lenye faini isiyopungua shilingi milioni 1.